Al-Imam Ja'far bin Muhammad Sadiq alayhi salam qala inna amira al-mu'minina alayhi afdalu salatu wassalam daraba rajulan wujida ma'a imra'atin fi baytin wahidin mi'ata illa sawtan aw sawtain. Kisa anapokea anasema Imam Ja'far ni riwaya kwamba haya mambo ya kudogosha, unadogosha dhambi. Imam Ali alayhi salam ashawahi kumtandika mtu mijeledi. Mtu yule alikutwa amekaa na mwanamke faragha, hajafanya chochote, na wala hakuvua joho, hakuvua kanzu wala kofia, wamekaa tu watu wawili, hakuna watatu wao. Mnafanya nini? Tunapiga tu story. Ni nani wako huyu? Ni asija mwanangu, si rafiki yangu, mimi sijafanya kitu wala sina tabu mimi, tena ananiheshimu na mimi namheshimu. Hakuna urafiki, hakuna urafiki kati ya chui na mbuzi, haupo. Yawman min al-ayyam sawfa yahduthu shay. Huyu swala huyu, kuna siku litatokea jambo, kwa sababu hakuna urafiki wa chui na mbuzi. Imam Ali alayhi salam aliletewa mtu huyu ambaye amekaa kwenye nyumba na huenda wamefungua mlango, lakini Imam Ali hakumwacha, alimtandika fimbo 100 isipokuwa mbili, yani mijeledi ile wanaotandikwa wazinifu, yeye alimkung'uta 98, akamchapa 98, alafu akamwachia mbili. Alipoacha mbili, qult, nikasema bila bayina, unamtandika mtu mijeledi, unamwadhibu adhabu ya mzinifu bila bayina. Bayina ni nini? Uzinifu haudhihirishwi na wala haushuhudiwi na mtu mmoja wala watu wawili wala watu watatu. Lazima baina itimie ya wanaume wanne waadilifu. Wanaume wangapi? Wanne ndio wanaweza kushuhudilia zina kwamba huyu fulani kazini. Na zina hiyo si ya kumuona bwana wanatembea wote. Siku hizi ndio Kiswahili tunakitumia hicho, eh? Fulani anatembea na fulani. Mama maana kutembea, yani kutembea ni nini? Kwenye zinaa hakuna kutembea. Zinaa haishuhudiwi na mtu mmoja na wala watu watatu, ni watu wanne. Tena mshuhudie kisu kikiwa ndani ya ala yake. Hapo ndipo mnaweza kusimama, bwana, wote mmeshuhudia, ndio sasa tutokeni, fulani ni mzinifu. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na sifa hiyo, ni sifa mbaya. Sasa Imam Ali akaambiwa bila baina, umemtandika huyu bila baina, lesh, kwa nini? Qal, akasema ala tara annahu qal adra'u law kanat albayyinatu la utimmu. Anasema Imam Ali akasema, si mnaona nimepunguza mbili? Si mnaona nimepunguza ngapi? Mbili, kwa sababu si mzinifu, lakini kaikurubia zinaa. Kwa hivyo hata kumbe kukurubia zinaa hakufai kiasi hicho kwamba Imam Ali ni maasumu, aliweza kumtandika mtu 98. Kwa namna gani Mwenyezi Mungu anakasirishwa na hilo, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam.